Sana.
Najua.
Nihadisie basi zile hadithi zako.
Nataka hadithi za kale hao.
Eti babe bwana. Waka huku.
Najua nini bebe? Nikwambie. Wewe vipi tena?
Nataka nilale hapa.
Wewe unalalaga huku?
Nalala mimi hapa hapa.
Hebu toka kalale kule. Wewe.
Nalala. Kisha sogea. Hata sishuki hapa. Nalala hapa hapa hadi asubuhi.
Sikia.
Sasa tunalalaje hivi?
Sitaki. Usinishike tena, usijaribu kunishika. Takataka wa kupitiliza.
Wife, unaona mambo yako haya?
Subiri baby. Sikia.
Niache.
Naomba ukalale kule sawa.
Sitaki. Nalala hapa hapa.
Hautaki juisi?
Nalala hapa hapa.
Hautaki juisi?
Juisi gani ya ajabu? Sitaki juisi. Nalala hapa. Niacheni. Niacheni nilale.
Haya, lala naye, si ndugu yako? Lala naye basi.
Niacheni nilale.
Baby.
Ah, baby nini?
La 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 salama. La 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 salama. La la salama. La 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 salama.
Wewe. Unafanya nini?
Kwa mnafanya nini huko ndani? Mlikuwa mnafanya nini?
Wewe, sitaki bwana, uvivu umezidi.
Hapana, haiwezekani.
Mimi siwezi kulala naye, mimi niko mume wangu. Lala mwenyewe. Utaniharibia ndoa yangu bwana, wewe utulie.
Ndoa gani ya ajabu? Tulia hapo bwana.
Siwezi kulala na wewe.
Mashoga zangu.
Ehe.
He. Niwape ubuyu.
Tupe.
Kwanza kabla ya ubuyu. Mbona jana sijawaona kwenye shughuli?
Mambo mengi.
Mambo gani?
We nawe.
Haya, mmekosa vitu vizuri. Unajua ile mambo ya vijora yale.
Kama nakuona vile.
Kukamatia.
Ndio vitu vyako hivyo.
Ndio vitu vyangu. Haya, subiri niwape umbea kwanza. Kuna kijana nimemwona hapo.
Nani?
Siko tajiri wa mtaa hapo. Kijana ule ni mzuri. Vile vitu vyangu vile. Yaani vitu vyangu kabisa yani.
Yanaonekana ni mzuri, lakini kama hayuko sawa. Sijui amefanya msukule. Anavaa nguo za ajabu. Mtaani anaongea peke yake. Nyie familia za kitajiri nyie. Alikupigia ni nani? Mbona upokee simu? Ni nani kwanza nikupigia?
Sineto huyo. Yule jamaa hata silipendi yani. Yaani mimi nataka hela zake. Yaani nataka nilichune tu. Ila hata silipendi yani. Linajipendekeza.
Ndugu yangu, huyu kijana wetu kwa vipimo nilivyomfanyia anaonekana hana shida yote ya akili.
Ndio.
Inawezekana ni stress tu ndio zinazompelekea kuwa hivi. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu tayari kuna dawa fulani zile ambazo nishampatia, zile nilizoandikia atumie, alafu tuangalie siku zinavyozidi kwenda, tuone kama kuna mabadiliko yoyote.
Shukrani sana dokta.
Sawa, haina shida.
Mimi ni kushukuru na dawa nitajitahidi kumpa, na pale ambapo nitaona bado pana tatizo basi nitakuangalia, nitakucheki tena dokta.
Ndio, ndio, ndio. Basi shukrani sana, usiwe na shaka, uwe na amani, atakuwa vizuri.
Basi nashukuru sana, shukrani sana, karibu sana, karibu sana dokta.
Asante sana, asante sana.
Haya, shukrani sana.
Karibu sana.
Asante. Wewe
Karibu sana.
Haya, haya, mwache shemeji, kaa utulie.
muangalie tu. Inawezekana.
Shega, shega.
Sawa.
Kwapi? Fanya haraka na kusubiri. Fanya haraka na kusubiri.
Shikamoo bosi.
Marahaba. Mimi sina muda wa kupoteza. Vipi kazi yangu inaendeleaje? Kuna kitu umekigundua?
Hapana bosi, bado sijagundua kitu chochote. Yule jamaa anaonekana bado chizi, yaani hali yake bado iko vile vile.
Jitahidi kadiri ya uwezo wako. Chochote utakachokigundua kutoka kwake, haraka sana unifahamishe.
Ndio bosi, nitaendelea kuwa naye karibu.
Sawa.
Sawa bosi.
Endelea na kazi zako.
Sawa bosi.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Poa.
Mbona hivyo lakini? Umebadilika ghafla, nashindwa kuelewa.
Kuhusu nini?
Nakupigia simu zangu upokei. Kumbuka mimi ndo nakuhudumia wewe. Na
Unataka nikulipe gharama?
sio gharama. Shida nakosa mawasiliano yako. Kumbuka natafuta kwa ajili yako wewe. Nahangaika mimi kupambana kwa ajili yako wewe, lakini kama huoni thamani yangu vile. Shida nini? Afu nakutana na stori nyingi sana juu yako. Siku na chizi unaishi naye. Hivi umebadilika kiasi hicho mpaka wewe wa kuishi na machizi kweli mpenzi wangu?
Mimi
Yeye ni wewe.
na machizi?
Kwa watu watakuja kuniongopea mimi kusema kwamba mpenzi wako anaishi na chizi.
Okay. Kumbe hujaachaga hiyo tabia yako.
Sio tabia yangu, lakini kila kitu ninachokisikia lazima nikwambie kwa sababu nakupenda.
Shida ni hivi, unasikiliza sana maneno ya nje wewe mwanaume. Eh? Kwa unasikiliza sana watu, si ndio? Alafu hebu niangalie. Yaani kuanzia juu hadi chini. Mi hadhi ya machizi? Kweli? Eh?
Lakini
Tunavunjiana heshima. Yaani hapo unanivunjia heshima. Kwa nini? Au nitaki tena?
sio sikupendi.
Ila kwa nini? Mbona unasikiliza sana maneno?
Na
Yaani kwa nini yani? Yaani umenionaje yani? Dharau gani hizo? Eh? Unadharau sana.
sio dharau mpenzi wangu.
Ni dharau hizo. Hebu sikia, acha dharau. Sipendi dharau. Halafu nataka 20,000 hapo.
Sawa mpenzi wangu.
Nataka 20,000.
Sawa, mimi nakupa. Sina hiyo 20,000 nitakuongezea baadaye. Hapa nina hela kidogo tu nataka nikupe ili. Lakini yote ni kwa sababu nakupenda mpenzi wangu. Hapa nina shilingi 10,000 nikusaidie kidogo. Naingia sasa hivi napambana pambana hapa, nitakuongezea baadaye hapo. Si unajua bosi mtata, nataka nipeleke hesabu huku nahangaika, lakini yote ni kwa sababu yako mpenzi wangu.
Kwa umezunguka huko. Umepata hii tu.
Ndio maana nimekwambia hivi, naenda kupambana sasa hivi, nikirudi tu na kuongezea hiyo hela.
Ili chizi kweli.
Makulu tumbo tumbo. Tumbo tumbo. Tumbo tumbo ya.